Yes bana, mimi niseme shukrani nyingi za dhati ziende kwako kwa wewe ambao umeamua kuichagua channel yetu kuwa miongoni kati ya channel ambayo inakuwa inakupa habari tofauti tofauti ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, kama ndio mara kwanza kabisa hii hapo nakutana nao ndani ya YouTube na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tukishabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndio hii hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno and then inatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Tukifanya hivyo sasa utakuwa upo karibu kabisa na sisi kwa uzuri, kwa kuwa tunakupatia habari tofauti tofauti punde tu pale ambapo sisi tunakuwa tunaziweka ndani ya channel yako pendwa kabisa. Kikubwa bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ambayo inatokea. Washtue washikaji, washtue raia wote, waambie watu wote ambao wanawishi na wao pia wawe ni miongoni kati ya watu ambao wanapata habari zetu tofauti tofauti punde tu pale ambapo sisi tunakuwa tunaziweka ndani ya channel yako pendwa kabisa. Yes, mimi nisikuchoshe kwa sababu lengo lako ni kupata habari. Ya leo ndio ile siku ambayo wadau wa sanaa wanakutana kwa ajili ya kujadili masuala ya sanaa. Yes, time hii hapa sasa, au muda huu hapa, yes, amesimama msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, yes, ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz, anachangia kwake. Na ikumbuka moja kati ya vitu ambavyo anachangia, kuna moja kati ya kitu ambacho alikizungumza kwamba alitakiwa kufanya ngoma na msanii all the way kutokea nchini Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Tyga, na akatakiwa atoe kiasi so chini kisichopungua milioni 300 kwa ajili ya kutengeneza na collab ya nyimbo. Lakini ni mengi ambayo Diamond Platnumz ambao anayazungumza, sisi kama sisi tumeamua tukusogezee ili uweze kuwa miongoni kati ya mtu ambaye unafahamu pia kwa upana kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, Diamond Platnumz huyu hapa anaongea na kwenye kikao cha wadau wa sanaa. Yes.
Juzi hapa nataka kufanya nyimbo na Tiger hata kabla 150,000, milioni 300 na kitu. Lazima ufanye kwa sababu ndio unaonekana kuwa. Unaona kufanya nyimbo kila siku na Rayvanny, kila siku na Harmonize kwa ngwalo. Ndio unaona msanii gani? Kwa hili badiliki, muziki ni hela na muziki mkuu unaharibika kwa sababu tunaangalia masoko ya nje. Na lazima ushindane nayo ili sisi tuoneshe kwa kubwa duniani. Masoko ya nje washeka system wanapata hela. Kwa hiyo muziki washaufanya umekuwa gharama. Ukitaka kufanya nyimbo sasa na Nigeria kama haja kuheshimu akitaka ndogo anataka dola 50,000, milioni 100. Yaani sasa hivi kwenye muziki kugharamia milioni 100 ni kitu cha kawaida yani. Kama unataka kufanya utaishia kuwa msanii mdogo. Lazima ufanye sasa hivyo ili tulete kazi nzuri, lazima tuinvest. Nini? Sisi tunafanya gharama nyingi, sio kama labda tunaleta uongo na nini. Haiko hivyo. Kwa hiyo tuanzie hata kwenye 50. Twende fair kabisa. Kisha kiapo kiwango cha 50. Tukiona tunafanya kazi kwa bidii na nyinyi mnaona kabisa kuna matunda, basi tuende tu tukabageni. Kama unaona watu wanazingua, tutashuka. Lakini tukisema tusimamie kwenye 70 tangia miaka ya nyuma, ni uongo. Juzi hapa nataka kufanya nyimbo na Tiger hata kabla 150,000, milioni 300 na kitu. Lazima ufanye kwa sababu ndio unaonekana kuwa. Unaona kufanya nyimbo kila siku na Rayvanny, kila siku na Harmonize kwa ngwalo. Ndio unaona msanii gani? Kwa hiyo ibadiliki, muziki ni hela na muziki mkuu unaharibika kwa sababu tunaangalia masoko ya nje. Na lazima ushindane nayo ili sisi tuoneshe kwa kubwa duniani. Masoko ya nje washeka system wanapata hela. Kwa hiyo muziki washaufanya umekuwa gharama. Ukitaka kufanya nyimbo sasa na Nigeria kama haja kuheshimu akitaka ndogo anataka dola 50,000, milioni 100. Yaani sasa hivi kwenye muziki kugharamia milioni 100 ni kitu cha kawaida yani. Kama unataka kufanya utaishia kuwa msanii mdogo. Lazima ufanye sasa hivyo ili tulete kazi nzuri, lazima tuinvest. Nini? Sisi tunafanya gharama nyingi, sio kama labda tunaleta uongo na nini. Haiko hivyo. Kwa hiyo tuanzie hata kwenye 50. Twende fair kabisa. Kisha kiapo kiwango cha 50. Tukiona tunafanya kazi kwa bidii na nyinyi mnaona kabisa kuna matunda, basi tuende tu tukabageni. Kama unaona watu wanazingua, tutashuka. Lakini tukisema tusimamie kwenye 70 tangia miaka ya nyuma, ni uongo.